Mstari anaosoma unaondoa kitu kidogo kwenye furaha aliyokuwa nayo. Hili sio penzi la kawaida, ni mfumo, ni ulimwengu, na kulikuwa na sheria nyingi. Mfano wake ni kama hizi. Hafai kunywa pombe wala kutumia madawa yote. Hafai kukutana na mwanaume mwingine. Za kawaida, sikia hizi hapa zinazofuata. Ni kwamba haruhusiwi kumshika wakati wanafanya romance au mapenzi, atafungwa mikono na kufata kitu chochote anachoambiwa na Gray bila kuuliza swali. Baada ya Ana ya kufikiria sana, anamtumia SMS Gray, ilikuwa ni vizuri kukutana na wewe, lakini hii kwa maana halisi inamaanisha napenda ila naogopa sana kuwa kwenye penzi hili. Asubuhi yake badala ya Ana kutuma SMS ile, Gray yupo mlangoni kwa Ana, anamwambia nimekuja kukukumbusha ulichosahau kabla ya kufanya maamuzi ya kutotaka kuwa na mimi. Anamfunga mikono kama zisemavyo sheria, na baada ya penzi zito Gray anamwambia Ana, wewe ni mwanamke ambaye nimelala na wewe kitanda kimoja na umeonekana na mama yangu kwa mara ya kwanza. Hii ni kwa sababu Gray kwenye sheria zake huwa halali na mwanamke kitanda kimoja kama sio muda wa mapenzi. Ikifika muda wa mapenzi umeisha, Gray anaenda kwenye chumba chake na mwanamke analala kwenye chumba chake. Lakini Ana ndo ilikuwa mwanamke wa kwanza kulala naye chumba kimoja. Gray anaondoka na siku inayofuata Ana anakuja. Leo ni love meeting, wanakuja kunegotiate sheria zilizopo kwenye mkataba. Ana anaomba baadhi ya sheria zifutwe kama vile sex toys, mlango wa nyuma, kufanya mapenzi kwa mlango wa nyuma na mchezo wa vidole. Gray anakubaliana na negotiation ya Ana na anamwambia takupa ofa moja kwa siku moja katika wiki tutaishi kama mapenzi ya kawaida, yani watawatch movie, dinner na kila kitu. Siku ya graduation Ana anavaa kikofia lakini hakujua mgeni rasmi atakuwa nani. Bana, ni Gray tena ndo mgeni rasmi. Kila msichana wa pale anapendezwa na Gray, anatamani kufanya mapenzi na Gray. Anafika muda wa kwamba wahitimu wote wanapitia vyeti vyao na kumshika mkono mgeni rasmi. Pale pale Gray anamng'ang'ania Ana mkono na kumwambia, vipi kuhusu jibu langu? Ana kwa wasiwasi anamwambia hii sio sehemu sahihi. Gray anamwambia ni vyema ukanipa jibu langu. Basi Gray anamwachia Ana pale na kuendelea na wanafunzi wengine. Baadaye katika zawadi za graduation, Gray anamletea zawadi Ana, si maua, si eleni, ila ni gari. Achana na zawadi za kupostiwa status tu. Gari jipya zuri anamkabidhi Ana funguo. Ana anashangaa na kwa furaha anaongea vitu asivyovijua. Katika maongezi yale ya kuzungumza anamzungumshia macho Gray, na hilo ni kosa katika mikataba ya Gray. Gray anamuuliza, umenizungushia macho mimi? Adhabu ya kosa hilo ilikuwa ni kwamba tumakofi fulani hivi twa mahaba twa makalio. Ana anatabasamu kwa maumivu, ila kila siku unapopita na kila muda unapokwenda Gray anazidi kumchanganya Ana. Ni mtu aina gani yani? Ana anampigia simu mama yake, analia kwa majonzi. Sauti yake ni ya mtu anayependa lakini anashindwa kuelewa. Mama yake anamwambia kwa upole, njoo kwangu tuongee hili swala kama wadada. Mara ghafla Gray anaingia na kumchukua Ana. Wanaingia tena kwenye kile chumba kwa mara nyingine. Ana anajitoa kimwili, kihisia na kwa moyo pia. Midomo inakutana, miili inagusanya, kwa sekunde chache dunia inakoma, ila mikono ya Ana ikiwa imefungwa kwa maana haruhusiwi kumshika Gray. Baada ya yote Ana amechoka, si kwa maumivu ila kwa safari ya furaha za hisia. Gray anambeba na kumpeleka chumbani kwake. Asubuhi kama mkataba ulivyokuwa umeandika kwamba kwa siku moja wataishi kama wapenzi wa kawaida, basi Ana na Gray wanaenjoy muziki. Ana anashindwa kuzuia tabasamu lake, anafurahi sana ile moment, na safari inaishia kwa dina mamake Gray alipoalika. Lakini pale pale mtaalamu Gray anaanza michezo, anamshika Ana mapaja. Ana anamwambia acha hizo simu yake. Badala ya yote Gray anamchukua na kumbeba Ana begani kimahaba kabisa. Wanafika sehemu tulivu, midomo inakutana, ila kama kawaida Gray amruhusu Ana kumshika uso wake. Ana anasogea pembeni, anaangalia chini kisha juu tena kwa Gray, macho akiwa na mvua ya machozi. Anamwambia kwa nini iwe hivi? Kwa nini usiruhusiwi kukushika? Kwa nini unataka nikupende kama roboti, nikupende nusu? Analazimisha kumshika Gray, lakini Gray anamtoa mikono yake usoni. Ana anaishia kwenye majonzi, na baadaye Ana akiwa katika room yake, Gray anamfuata na kumwambia ukweli kwamba hii iliwahi kumtokea yeye akiwa mdogo sana, miaka 6, alikuwa ni submissive wa rafiki wa mama yake na imemuaffect lifetime yote mpaka sasa hivi. Asubuhi yake Ana aliondoka kwenda kwa mama yake. Alipofika ni sehemu yenye furaha, lakini hakuweza kumsahau Gray. Wakati wamekaa na mama yake wanaongea kuhusu masuala ya mapenzi yake na Gray, anashangaa SMS inaingia kwenye simu yake.
Gray anatuma nimeshafika. Akiendelea kushangaa huku na pale, Gray anatokea pale pale, anamsalimia mama yake na mama yake anaamua kuwaacha wawili hao. Baada ya maongezi kama kawaida, Gray mzee wa supplies alimchukua Anna tena na kurudisha furaha yake. Walienda kuliona anga, wawili hao walifurahi tena kwa mara nyingine. Tabasamu la Anna alikujificha tena. Vipi ungeweza penzi hili la kupanda na kushuka kama mawimbi, kulia na kucheka? Badala ya hapo, Gray alipata simu ya kikazi na kuondoka na kumwacha Anna kwa mama yake. Badala ya siku chache, Anna alirudi tena kwa Gray. Alimkuta Gray yuko kwenye hasira za biashara zake, biashara zilikuwa zimevurugika kidogo. Anna kwa sauti ya mahaba alimuuliza Gray, vipi, kila kitu kipo sawa? Naweza nikakuacha kidogo? Lakini Gray alimwambia, ukiwepo hapa ndo utafanya mambo yangu yaende sawa. Anna alikuwa ameshaanza tayari kuzoea tabia ya Gray. Badala kama kawaida, Gray alimchukua na kumpeleka Anna kitandani. Kama kawaida, baadaye walienjoy sana kipindi hicho, walienjoy sana na Anna alifanikiwa kumtoa mawazo yote aliyokuwa nayo Gray. Lakini kama kawaida, Anna alipoamka usiku wa kumkuta tena Gray kitandani. Gray alikuwa anapiga piano kwa sauti ya majonzi. Ukweli ni kwamba anampenda sana Anna, lakini historia ya nyuma bado inaishi kwenye maisha yake na inamtesa sana, anashindwa kutoka kwenye mtego huu. Anna anamsogelea taratibu moja kwa moja. Gray anajua kinachofuata. Kumbuka mpaka muda huu Anna hajasaini ule mkataba. Anna anajaribu kutaka kuanzisha maongezi, lakini Gray anaonekana hayuko tayari, maana anajua ataanza kugombana tena. Anna anataka kumgusa Gray, lakini Gray anatoa mikono. Anna anashindwa kujizuia, hisia zinavuka. Anamuuliza Gray, hii ni kwa sababu sijasaini mkataba wako? Gray anamwambia mkataba kwa sasa hauna muhimu. Anna anamwambia kwa na sheria hazina umuhimu tena. Gray anamwambia hapana, sheria zitabaki. Kwa nini unapenda kuniadhibu? Gray anamwambia sipendi kukuadhibu kwa sababu napenda. Gray anamwambia ni kwa sababu.
Why do you need to?
Because it's the way I am!
Mwambia basi nataka uniadhibu kiwango cha mwisho. Gray anaamua kumchukua Anna na kumpeleka kwenye chumba cha adhabu, lakini Gray hata kabla hajafika robo anashindwa kumwadhibu Anna kwa sababu anampenda. Anataka kuongea na Anna, lakini Anna anampusha, anamwambia hivi ndivyo ulivyo wewe, hichi ndio kitu ambacho unapenda kufanyia watu, hichi ndio kinakufanya uwe na furaha. Anna anaondoka kwa kulia na kwenda kwenye chumba chake. Asubuhi inafika, mwanaume hakulala usiku mzima. Anna anaamka na kumpa funguo za gari na laptop aliyonunuliwa na Gray na kumuomba kama itawezekana ampatie gari yake ya zamani, lakini Gray anamwambia gari yako ilishauzwa. Basi Anna anamwambia basi nipe kiasi cha pesa ambayo mliweza kuzia gari yangu. Gray anamwambia nitakutumia check. Hii inaonyesha kabisa Anna alitaka japo awe na maongezi ya kitu kilichotokea jana, lakini Gray alikuwa bado anasitofahamu katika kichwa chake. Anna anaondoka, ila Gray akiwa amekaa anashindwa kuzizuia hisia zake na kumfuata Anna. Anna kwa ukali anamwambia usije, usije, kwa sura ambayo ya ukali ambao Gray hajawahi kuiona. Gray anasimama pale pale na kumwacha Anna anaondoka. Wawili hawa wanatengana na kila upande unaanza kumwaza mwenzie. Na huu ndio mwisho wa part 1 wa movie hii, ila kama mtahitaji sehemu ya pili naomba niandikie kwenye comment.